Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata ma'wa lilmuttaqin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili kama kawaida kwa siku hii ya leo, tukiwa hapa msikitini kwa Kipogo na tukiwa tuna mkarara wetu huu unaoitwa Sifatul Jannati wan Nari. Ndani ya mkarara huu tutayatambua mengi yanayohusiana na pepo, na baadaye insha Allah tutakuja kuyatambua kwa muktasari pia yale ambayo yatakuwa yanahusiana na moto. Na leo hii tunaondokea ukurasa namba 20 na tukiwa kwenye mlango Darajatul Janna, daraja za peponi. Darajatul Janna, daraja za peponi, kwamba peponi watu watazidiana daraja zao kama vile ambavyo duniani wanazidiana daraja zao kupitia nyanja mbalimbali, kiilmu, kiuzima, kiutajiri na kadhalika. Basi na peponi watazidiana daraja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Darajatul Janna, daraja za peponi. Kwanza, qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu kusimulia hayo, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wanzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'din walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, undhur, angalia, na kwa wewe pia unahusika. Undhur, angalia, kaifa faddalna ba'dahum, namna tulivyowafadhilisha, kwa maana namna tulivyowaboresha baadhi yao watu, ala ba'dhin, juu ya baadhi. Wapo wengine matajiri, wengine maskini, wapo wengine wana ilmu, wengine wajinga, wapo wagonjwa lakini wapo wazima, na kadhalika na kadhalika. Undhur, angalia kwa mazingatio, kaifa faddalna ba'dahum, namna tulivyowaboresha watu baadhi yao, ala ba'dhin, juu ya baadhi. Walal akhiratu akbaru darajatin, na ina akhira daraja kubwa zaidi, kwa maana kutakuwa kuna kuboreshwa zaidi wengine dhidi ya wengine. Wa akbaru tafdila, na ukubwa zaidi wa kuboreshwa, yani wa kufadhilishwa. Kwa maana peponi watu watazidiana pakubwa sana, tutaona kwenye hadithi. Na wanazuoni pia na wao watawazidi wale watu wa kawaida kwa daraja zisizopungua 500. Tumefahamiana eh? Na hizi daraja hizi huwa zinapatikana kwa mujibu wa amali hizi tunazozifanya.
Kama pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, mtu atakayesema baada tu ya swala ya asubuhi ima swala ya magharibi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akasema baada ya swala asubuhi au baada ya swala ya magharibi mara 10. Kwanza anafutiwa makosa 10, anaandikiwa mema 10, anapandishwa daraja 10. Kwanza tutafika hapo kwa sababu ndipo tunapopakusudia, hadithi inaendelea, lakini tunathibitisha kuonyesha kwamba hizi daraja huwa zinaandikwa kwa mujibu wa matendo yetu, na huwa mtu anapandishwa kwa mujibu wa matendo yake. Tumefahamiana? Au angalia, unapomsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja, Mungu anakusalia mara 10, anakutakia rehma mara 10, lakini unafutiwa makosa 10, unaandikiwa mema 10, lakini unapandishwa daraja 10 kwa kila salatu ala nabii moja. Unapomsalia Mtume, katika yale unaoyapata pia ni kupandishwa daraja 10, na daraja moja ya peponi tutaona hapo mbele ni masafa gani kwa hapa tulipo duniani. Tumefahamiana eh? Sasa si kwamba hizi daraja ni za kutunukiwa tu, zitakuwepo na zitaendelea kuwepo mbele kwa mbele kwa mujibu wa amali zetu. Sasa Mungu anasema undhur, anamwambia Mtume, kwa maana na sisi tunahusika, angalia kaifa faddalna ba'dahum, namna tulivyofadhilisha watu baadhi yao ala baadhi, juu ya wengine. Utaona tofauti kubwa ya kidunia. Wako matajiri sana, lakini na wako maskini sana, wiki mzima hajashiba. Wako wazima sana, lakini na wako wagonjwa sana. Tumefahamiana eh? Walal akhiratu akbaru darajati, na ina akhira daraja kubwa zaidi. Huu ni mfano mdogo tu wa kidunia ili tuweze kuzingatia. Wa akbaru tafdhila, na ukubwa wa kufadhilishwa, yani wa kuboreshwa. Ina maana hapa tunapata kwamba la, kumbe peponi kuna daraja. Tumefahamiana eh? Kwa hapa tunasikia, huko tutakwenda kuziona inshallah. Waqala Allahu ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, waman ya'tihi mu'mina, waman ya'tihi mu'mina, na atakayemwendea Mungu hali ya kuwa ni muumini, kwamba alimwamini hapa duniani, tena kad amila salihati, amefanya amali njema, faulaika lahumud darajatul ula, watu aina hiyo watakuwa wana daraja za juu. Tumefahamiana eh? Waman yatihi mu'mina, na mtu atakayemwendea Mungu akiwa ni muumini siku hiyo, kad amila salihati, tena muumini wenyewe kafanya mema, faulaika lahumud darajatul ula, watu aina hiyo watakuwa wana daraja za juu tukufu, kwa maana za juu. Jannatu adnin tajri, mabustani yapitayo, min tahtiha al-anharu, chini yake mito. Mabustani ndio zile pepo zina mshabaha wa bustani, kwamba bustani huwa ina miti, vivuli, we mwenyewe ukiangalia unapenda. Jannatu adnin, watakuwa kwenye pepo za Adni, yani ya mabustani hayo ya Adni, tajiri zipitazo pepo hizo, min tahtiha al-anharu, chini yake mito, chini kwa maana ya pembeni, khalidina fiha, watakaa milele ndani yake. Wadhalika jazau man tazakka, na hayo ndiyo malipo ya yule Aliyeitakasa nafsi yake kutokana na ushirikina akaja kwenye imani ya kumwamini Mungu mmoja. Wadhalika jazaa'u man tazakka, na hayo ndiyo malipo ya yule aliyeitakasa nafsi yake kutokana na kila uchafu wa kinafsi. Hana hasadi, hana chuki na Muislamu mwenzake, bali yuko safi kama alivyotangulia kuitakasa nafsi hiyo kwa kujikinga na swali zima la ushirikina. Tumefahamiana eh? Waqala Allahu Ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wasabiquna sabiquna, na waliotangulia mbele katika imani. Wasabiquna, na waliotangulia mbele katika imani. As-sabiquna ndio waliotangulia mbele au ndio watakaotangulia mbele kwa kuingia peponi. Wasabiquna, na waliotangulia katika imani, yani katika kheri. As-sabiquna ndio walioko mbele, kwa maana ndio watakao kuweko mbele. Tumefahamiana eh? Mbele kwa maana daraja yao iko mbele. Wasabiquna, na wenye kutangulia katika kheri katika umma zilizopita zamani na umma huu pia, wale wenye kheri kubwa kuliko wengine. Asabikuna ndio walioko mbele kwa sasa na kwa baadaye. Watu wenye kheri kubwa kuwatokea umma zilizopita na umma huu, hawa ndio wako mbele tu, wa mbele ni wa mbele. Tumefahamiana? Ulaika almukarrabuna, hao ndio watakaokurubishwa kwa Mola wao, watakuwa wako karibu zaidi. Fi jannati naim, ndani ya pepo zenye neema. Fi jannati naim, ndani ya pepo zenye neema. Thullatun minal awwalina, kundi kubwa ni la watu wa mwanzo. Wa qalilun minal akhirin, na sehemu ndogo katika watu wa mwisho wa umma huu. Thullatun minal awwalina, kundi kubwa ni katika watu wa mwanzo, yani umma za mwanzo. Ulimwengu sisi tumeletewa mtume huyu ni akhiru zaman, dunia inakwisha. Na ndipo siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam muda wa jioni jioni akakaa na maswahaba akawaonyesha jua lilipo. Tumefahamiana 10 11 hizo 11 11, akawaambia nilipopelekwa mimi kuwa ni mtume ni kama pale palipobakia na kwamba dunia ishapitwa huko. Tusione hivi sasa ndio tuko majitu mengi duniani. Tukilinganisha kiasilimia waliotangulia ni wengi. Kwa hiyo hao hao kidogo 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 kidogo, kwa mujibu wa mitume kwamba wao watakuwa ni kundi kubwa na sisi tutakuwa ni kundi dogo. Sasa hapa pana hali mbili. Imechukuliwa hii kiasilimia, si kama tunavyoona hapa shule inaweza watoto wengi wakafanya mtihani 40, lakini kukawekwa shule ina watu 20, au sio? Wanafunzi 20, na ile inayo 40 ikapasisha wengi kidogo kuliko hii yenye 20, lakini mara nyingine inayotangazwa ni mshindi hii yenye watoto 20, au haitokezei. Sasa wao kulinganisha na dunia ilikotoka na mitume na waumini, wao ni kundi kubwa, lakini kiasilimia sisi tutakuwa vipi? Ni wengi, kwa maana tutashinda, tutawashinda kwa wingi. Lakini pia imethibiti hadithi kwamba maswahaba ziliposhuka aya hizi iliwashtusha sana, kaona kumbe sisi tutakuwa kidogo, ndo nani huyo atakayeingia huko peponi?
Lakini imethibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema kwamba ninatarajia mimi, inni la arju, hakika mimi ninatarajia, an takunu rubu'a ahli aljanna, kwamba nyinyi umma wangu mtakuwa ndiyo robo ya watu wa wapi? Peponi. Nadhani hadithi tutaikutia huko mbele mwisho mwisho. Akasema tena bal thulutha ahli aljanna, bali ninatarajia thuluthi ya watu wa peponi wakigaiwa sehemu tatu, sisi tutakuwa ni moja. Tumefahamiana eh? Na wakigaiwa sehemu nne, sisi tutakuwa ni moja, lakini rubu na thuluth, rubu ni ndogo kwa sababu ni moja ya nne. Tumefahamiana eh? Na thuluth ni moja ya tatu. Lakini Mtume akasema bal nisfa ahli aljanna, bali ninatarajia umma huu tutakuwa ndiyo nusu ya watu wa wapi? Peponi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kifanywa kiasilimia watashindwa umma zilizotangulia, lakini kwa ukubwa itakuwa kundi ni kubwa. Tumefahamiana, lakini kiasilimia itakuwa umma huu ni wengi. Hamna semaje? Ehe. Nadhani hadithi tutaikutia huko mbele. Thullatun min alawwalina, kundi kubwa la wale watakaoingia peponi ni la wale wa mwanzo waliomwamini Mungu mwanzo huko, wa qalilun, na kundi dogo, min alakhirina, la wale umma wa mwisho ambao ni umma sisi. Tumefahamiana eh? Haya, kwa upande wa hadithi, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na hadithi kutoka kwa Abi Huraira amwiradhi Mwenyezi Mungu, kala, kasema, kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishuke juu yake, man amana billahi, mtu mwenye kumwamini Mungu, wa birasulihi, na mtume wake, wa aqama salata, na akasimamisha sala tano, wa swama ramadhana, na akafunga Ramadhani, kana haqqan ala Allahi, itakuwa ni haki juu ya Mwenyezi Mungu, an yudkhilahu aljanna, kumuingiza yeye peponi. Tumefahamiana eh? Hapa tunapata matumaini kidogo. Man amana billahi, mtu mwenye kumwamini Mungu, wa birasulihi, na mtume wake, wa aqama salata, akasimamisha swala tano, na sio kuswali tu, kuziswali vizuri pia, waswama ramadhana, na akafunga Ramadhani kama inavyotakiwa, kana haqqan ala Allahi, imekuwa ni haki, kwa maana itakuwa ni haki juu ya Mwenyezi Mungu. Imetumika fi'il madhi litahaqquqi alwuqu'i, kwa uhakika wa kutokea hivyo vinavyosema. Tumefahamiana eh? Kana haqqan ala Allahi, itakuwa ni haki juu ya Mwenyezi Mungu, an yudkhilahu aljanna, amuingize yeye wapi? Peponi. Jahada fi sabilillahi, sawa akapigana jihadi katika dini ya Mwenyezi Mungu, au jalasa fi ardhihi, au akakaa kwenye ardhi yake, allati wulida fiha, ambayo amezaliwa ndani yake. Kwa hiyo hadithi hii inatupa matumaini kiasi kadha. Kumbe tukimwamini Mungu kwa imani inayotakiwa na tukamwamini mtume wake kwa imani inayotakiwa, tusiwe na shaka, na tukasimamisha swala tano kama tulivyofundishwa na mtume, na tukafunga Ramadhani kama inavyotakiwa, basi ni haki Mwenyezi Mungu kwa mtu kama huyu amuingize peponi. Sawa kapigana jihadi fi sabilillahi, sawa kwa jihadi ya upanga au juhudi nyingine tu, au jalasa fi ardhihi, au akakaa kwenye ardhi yake, allati wulida fiha, ambayo amezaliwa ndani yake, hakuna jihadi ya upanga, akatulia akamwabudu Mungu.
Faqalu, masahaba wakasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, afala nubashiru nnasa, basi hatuwapi habari njema hii watu? Mbona pepo iko nje nje? Hamna sema. Wenzetu masahaba wakasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, afala nubashiru nnasa, basi hatuwapi habari watu, kwamba tusiwape habari watu wakawa na matumaini kwamba tena mtu alembea tu hapa, tumefahamiana, ayafanye haya juisi kwa mrija, asubiri pepo. Kala, akasema Mtume, inna fil jannati, hakika katika pepo, mi'ata darajatin, kuna daraja 100. A'addaha Allahu, ameziandaa hizo Mwenyezi Mungu, lilmujahidina fi sabilillahi, kwa wale wenye kupigana jihadi katika dini ya Mungu. Jihadi ni juhudi, eh? Hakuna hiyo ya upanga, ufanye juhudi katika dini. Uislamu unawiri, uende mbele. Aliye kwenye Uislamu abakie kwenye Uislamu, aliyekuwa si Muislamu aje kwenye nini? Sio kwamba ndio kuswali tu basi, hapana. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kikweli ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata salama kupitia mkono la mkono kafanya, wakawa wanamwabudu Mungu, wakaingia kwenye Uislamu, lakini pengine akatumia ulimi ndiyo muwafaka, wakaja kwenye Uislamu, wakadumu kwenye Uislamu wao mpaka wakasalimika mbele ya Mungu. Huu ndiye Muislamu wa kikweli, si yule anayeswali akaenda zake, hana fikra hata yule jirani wake asiyeswali vipi atamlingania aswali. Hana fikra hata yule mzinifu amjuae lini atamnasihi aondokane na uzinifu na amtambue na muogope Mungu. Uislamu wetu bado una udhaifu huwa, eh? Mtume anaposema almuslim ni maarifa, ina maana hakusema muslimun man salima. Almuslimu kuonesha watakaoingia hapa ni watu maalum, grade maalum. Si yule anayeswali hamfikirii mwenzake asiyeswali, si yule anayesoma na hamfikirii mwenzake asiyesoma, bali tunatakikana tuwafikirie hawa vipi tutawafikilishia kuwarairai, kwa sababu ndo hakuna kumkata kichwa sasa kama wewe tu wala kuku nini, ni hivi hivi kuwarairai kama anavyofanya watu wa tablighi, ingawa ndo wanaonekana hawana wanalolifanya. Hela mimi naona wanalolifanya, kwa sababu kulingania wewe useme tu, si lazima umuongoe yule, huna uwezo huo, wala si lazima afuate unalomwambia. Akifuata unalomwambia Mungu kakupa taufiki, lakini wewe fikirisha tu, fadhakir in nafati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Na kazi ya kulingania ilivyokuwa ni nzuri, ina shida, lakini wewe huna pofu, watu wamekusikia sawa, kheri itazidi, hawajakusikia pia kheri ipo. Sasa Mtume hakuwaachia maswahaba zake tena kwamba ndo wakae tu hivi kwa kuwa wanafanya haya wasifanye juhudi nyingine. Kala, akasema inna fil jannati, hakika katika pepo, mi'ata darajatin, kuna daraja 100. A'addaha Allahu, ameziandaa hizo Mwenyezi Mungu special lilmujahidina, kwa wale wenye kufanya juhudi fi sabilillahi, katika njia ya Mungu, kuwavuta watu waje kwenye imani. Panahitaji upanga, risasi, watashiriki. Tumefahamiana, eh? Kwa hiyo akawavuta maswahaba zake, hapana, wasibakie hapo tu, watu watakuwa wamejipunguzia, wafanye juhudi katika nini? Katika dini, ili wapate na madaraja ya juu. Tumefahamiana, eh? Ma baina darajataini, palipo kati kati ya daraja mbili, baina ya daraja moja na daraja ya pili kule peponi, Hizo daraja unazopandishwa wewe na utakazopandishwa, kama baina samai wal ardhi, ni kama palipo kati ya mbingu na nini, ardhi. Kama unavyoona nyota huko unakoziona hadi hapa ulipo, hiyo ndiyo daraja moja ya kwako tu, na mwingine ana mfano huo, wala siyo ile ya kwako. Fa idha sa'altumullaha, kwa hiyo mutakapomuomba Mungu mambo ya pepo haya, fasaluhu alfirdausa, muombeni pepo ya Firdausi safi kisha safi. Hiyo pepo zote ni nzuri eh? Lakini zinazidiana. Tumefahamiana. Mimi nataka uwe mwanamke mmoja hapa hapa Unguja, mwingine ukaoe Pemba, mwingine bara huko mikoani, uende China, uende Arabuni. Tumefahamiana. Ukiwaweka pamoja, mmoja atatokezea mzuri zaidi, hamna sema. Lakini wote pengine umewaoa kwa pesa, huyu ni kiboko. Kwa vyovyote nitakwenda kuambiwa Pemba nimefika, nikimpeleka Unguja. Tumefahamiana. Na Waunguja ukimpeleka Pemba utaambiwa ah, Unguja umefika, au sio? Vijana usema. Na mwingine ukimtoa huko, lakini wakisha kusanyika hawa, mmoja atakuwepo huyu too much kuliko wote. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo fa idha sa'altumullaha, mtakapomuomba Mungu, fasaluhu alfirdausa, muombeni pepo ya Firdausi, fa innahu awsatul janna, kwani hakika pepo hiyo iko kati na kati ya pepo, wa a'la aljanna, na iko juu ya pepo. Hiyo mjengo iliyojengwa iko kati, lakini iko juu. Tena kama fundi kapige ramani uje utuonyeshe itakuwa iko hivi. Tumefahamiana eh? Sasa anasema Abu Huraira, arahu, ninamuona yeye Mtume, qala, kasema pia, wa fawqahu arshu rahmani. Si tumepita hadithi mwanzo mwanzo kule, na juu yake hiyo pepo ya Firdausi ndo kuna arshi ya Mungu. Tulipoona kwenye ikhtilafu za pepo iko wapi? Wa minhu, na kwenye hiyo arshi, tafajjaru anharul janna, ndipo inapochimbuka kwenye mziamu mkuu mito ile ya peponi, wa asali, wa maji safi, wa maziwa yasiyoharibika na ule wa ulevi, mito minne mikuu. Tumefahamiana eh? Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Kwa hiyo hadithi hiyo inatuonyeshea kwamba peponi kuna daraja, kwamba wengine watakuwa mbali zaidi. Tumefahamiana eh? Haya, mlango wa pili, raf'u dhurriyati almu'mini, kuwainua watoto wa mtu mu'mini, fi darajatihi, katika daraja yake mzazi. Raf'u dhurriyati almu'mini, kuwainua watoto wa mtu mu'mini, fi darajatihi, katika daraja yake mzee. Wa inkanu, japo wakawa wale watoto, dunahu, wako chini ya mzee, fil amali, katika amali. Una watoto wako Juma, Makame, Asha, Kasim, Khadija na wengine. Kama hawa watakuwa ni wema, kama tutakavyoona umewashikilia vizuri, wakawa na imani ya dini, Mungu akikuingiza peponi, kama hujakuwa na watoto wako utakuwa bado neema haijakamilia. Ili usijisikie unyonge na watoto wako wameingia peponi, basi Mungu atawapandisha daraja za kwako wewe mzazi, ili ujisikie raha vizuri. Huko yuko Makame, kule yuko Juma, yule yuko nani. Tumefahamiana eh? Raf'u dhurriyati almu'mini, kuwapandisha watoto wa mtu mu'mini, fi darajatihi, katika daraja ya mzazi atakayekuwa naye kaingia peponi eh? Wa inkanu, japo wakawa dunahu, wako chini ya yule mzazi, fil amali, katika amali njema, lakini kwa kumkirimu mzazi basi Mungu ataziinua daraja zao. Tumefahamiana eh? Ili ajisikie raha zaidi wakati peponi hakuna huzuni. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina amanu, na wale ambao walioamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum, na wakafuata wao watoto wao, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum, na wakawafuata wao watoto wao, biimanin, kwa imani kama ile waliokuwa nayo wazazi ile, biimanin, kwa imani ya dini, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha pamoja nao watoto wao huko peponi. Wama alatnahum, na hatutowapunguzia hao, min amalihim, katika amali zao. Yani wazee hawatopunguziwa ili ndo wapandishwe juu, watoto wapunguziwe wao. Wama alatnahum, na hatutowapunguzia hao, min amalihim, katika amali zao, min shay, kwa kitu chochote kile. Kullu mri'in, kila mtu, bima kasaba, kwa yale aliyoyachuma, ya kheri ya shari, rahinun, ni mwenye kuwekewa rahani. Kuna siku Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, walladhina amanu, na wale ambao walioamini, wattaba'atuhum dhurriyatuhum, na wakawafuata wao watoto wao, biimanin, kwa imani ya dini, na wao wakawa Waislamu. Mzee anasali, mtoto anasali, mzee anafunga, mtoto naye ukifika wakati anafunga, wa hakadha. Mungu anasema alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha hao na watoto wao huko peponi. Wama alatnahum, na hatutowapunguzia hao, min amalihim, katika amali zao, ili ndo kupewa watoto wafikie daraja zao, min shay'in, kwa kitu chochote. Kullu mri'in, kila mtu, bima kasaba, kwa yale aliyoyachuma, rahinun, anawekewa rahani. Tumefahamiana eh? Ina maana mzee akiingizwa peponi na watoto wake wameingizwa peponi, wale ambao hawajafikiria daraja yake basi watapandishwa juu ili walingane, waweko karibu naye. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo watoto wetu hawa kama tunawapenda, basi tuwafundishe mambo ya dini. Kwanza, faida ya mtoto ni kubwa sana kwa uhai wako na kufa kwako. Watoto wale au mtoto uliyemsimamia ukamsomesha kwa juhudi yako, kwa pesa zako, au umesomesha mwenyewe kwa juhudi yako tu, basi kila amali anayoifanya yule na mjukuu na mwingine atakayezaliwa, basi wewe utakuwa una fungu, kwa sababu man dalla ala khairin kafailihi, mwenye kumjulisha mwenzake jambo la kheri basi ni sawa na aliyefanya huyo. Kwa hiyo watoto tunao, walillahi alhamdu, lakini tujiulize, watoto hawa tunawaokoa na moto kwa kiasi gani? Hii dini wameishika kwa kiasi gani? Tumefahamiana eh? Kwa sababu ili mtoto muonyeshe njia mapema, kama hapa ulipokuja wewe, naye ana haki awepo. Ndivyo tulivyolelewa sisi. Sasa niwaulizeni nyie, watoto wenu wote wanawake, Unaweza ukasema mtoto wangu yuko mbali, lakini mbona kwa ulitakalo huwa mnakwenda shirika? Na lau kama hapa ungelipata taarifa kwenye msikiti wa Kipogo huwa kuna gawiwa 10,000 10,000 au 5, basi pia ungeliona pana haja ya kumchukua. Na mnasema sasa kinachogawiwa hapa ni zaidi ya milioni 1, kwa sababu unajengwa imani kwa akhira yako, ili Ukawe ni mtu mzuri. Kwa hiyo kama munao watoto basi msiwadhulumu. Kumdhulumu mtoto, ana haki lile jambo umpe na humpi, au si? Kwa hiyo aliyekuwa na mtoto kama huko anakwenda madrasa sawa, lakini mimi ninaamini watoto ni wengi kuliko wazazi. Yawezekana hivi sasa wapo tu wanaangalia michezo, kama umemiliki TV ndo umewafanyia takrima hiyo. Kwa hiyo watoto tuwachukue chukue. Sisi tokea wadogo tulikuwa tunachukuliwa mzee anapokwenda. Tumebahatika mzee wetu ndo mwalimu wetu, tumefahamiana kwa 90% ndiye mwalimu wetu. Haya mambo ya maswali ya mawaidha ilikuwa tunapenda atokea mapema. Akihadhiri mtu tunakuwepo na hatulali, tunamtizama. Kwa hiyo kambare mkunje, udongo upate. Tusipowasomesha watoto wetu, vitabu vyote hivi vitakwenda kuuzwa darajani. Kuna vitabu vingi sisi tushanunua, mzee kafa, hata wakupewa hayupo, na watoto wanaona kama ni mali, basi vinauzwa na majina yake. Watu wangapi washakufa vitabu vyao havina wakusoma mtaa mzima. Na wengine ninapigiwa simu, namwambia mtu vilete, nawapa wanafunzi. Tumefahamiana. Hata we una kabati zima, kama mtoto hutomsomesha atakujaona hana mali aliyoachiwa. Ile wakfu ile na sadakatun jaria yako, vitabu hivi ataviuzilia mbali na atatafuta pesa hasa. Kwanza baba hajaisahau humu, akiikosa hiyo anakwenda kumuuzia kwa bei rahisi muuzaji. Fahamia, na ni mali. Sisi mara moja kule tumeibiwa vitabu si chini ya vitabu vya milioni 1. Siku hiyo tunakwenda asubuhi, kabati ilikuwa hatujatia kufuli, ndo tulikuwa tukiamini, mbona liko hivi? Yule aliyechukua itakuwa kadhania misafu ile itakuwa. Vitabu hivyo tulivitafuta na vyote vina majina, hatujakiona kimoja, hata sijui kenda kaviuza wapi au kavificha tena ndo akaviacha huko huko porini au sijui wapi, lakini kaviuza vitabu vingi, na vingine ilikuwa ni vipya vinatoka nje kama ni zawadi ya mwalimu, hata havijafunguliwa, vingine hata jina havijaandikwa, sababu vilifika kwa awamu karibuni moja. Tena tukadhania dhania tu yupo mtoto mwizi, ndo tukamdhania huyo, lakini katuibia vitabu vingi kweli, hata kuja kwa sababu ilikuwa kumbe anachukua kidogo kidogo, sijui alikwenda kuuza wapi. Tulifika mjini madukani huku kutembea tembea, hatukuvipata. Lakini sina uhakika kusikia mzee Nyerere kasema wanaoiba mbolea wasifungwe kwa sababu wanakwenda kuzalisha, au sio? Sasa na huyu aliiba vitabu bila shaka vinakwenda kusoma, au sio? Kheri itapatikana. Kwa hiyo si hasara kiasi hicho. Au mnasema sasa na mtoto wako akikiuza ndo cha kwake, tumefahamiana. Lakini hakikuwa halali kitabu kuuzwa. Kitabu hakiuzwi wala hakirithiwi. Anayetaka katika nyinyi familia asome tu. Haya, tunamalizia mlango huo mmoja. Ghuraful janna, ghorofa za peponi. Tumeruka eh? Haya, darajatul mujahidina, daraja za wale wenye kupigana jihadi fi sabilillahi, katika njia ya Mungu. Hii hadithi ni ile ile, lakini kuna kitu hicho jihadi mujahidina fi sabilillah ndo kinahusishwa kwenye mlango maalum lakini ile ile darajatul mujahidina, daraja za wenye kufanya juhudi.
Fi sabilillahi, katika njia ya Mungu. Na jihadi mojawapo ni hata hii kusoma, kusomesha, hii kugeuza ukurasa huku unatafuta masala, thamani yake ni sasa na kuwa uko vitani unapiga nani? Ni sasa na kuwa uko vitani unampiga adui, thamani yake ni kubwa mno hii. Tusione kwamba watu hawana habari. Na ndio ikawa kwamba hata yule mwenye kupigana jihadi, basi fadhila za huyu aliyekaa kitako pengine kamsomesha, pengine hakwenda, basi huyu ni mbora kuliko yule. Kwamba hii kuzungusha ukurasa, unaangalia swali hili, ufahamu hii ni thamani kubwa. Tumefahamiana eh? Ndio Kabula habari akasema, lau anna thawaba majlisi ilmi bada, lau kama hakika thawabu za makazi yanayotafutwa ilmu zingelionekana ndo hizi, lataraka kullu dhi shughlin shughlahu, kila mwenye kazi angeliiacha kazi yake. Hata konda, si abiria wapo, basi wangeliegemesha gari kwanza, wakenda wakapata maneno mawili matatu, alafu wakaendelea na kazi. Darajatul mujahidina fi sabilillahi, daraja za wale wenye kufanya juhudi katika dini ya Mungu. Pakihitajia upanga watakwenda, panahitajia juhudi yoyote ile ya mali, ya nguvu, fikra, basi wako tayari. Zote ni aina ya jihadi hizo, eh? Kusoma, kwenda kusoma ni jihadi, kusomesha ni jihadi, na ndio ukaona watu wengi hawawezi. Haya, hadithi tulionayo, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, man amana billahi, mwenye kuamini kwa Mungu, wa birasulihi, na mtume wake, wa aqama salata, na akasimamisha sala tano, wa swama Ramadhana, na akafunga Ramadhani, kana haqqan ala Allahi, itakuwa ni haki. Imetumika fi'lu madhi kwa uhakika, kuonesha uhakika, halina bahati nasibu. Itakuwa ni haki juu ya Mwenyezi Mungu an yudkhilahu aljanna, kumuingiza yeye peponi. Jahada fi sabilillahi, akapigana juhudi, akapigana jihadi katika dini ya Mwenyezi Mungu, kwamba juhudi yake ikawa ni kubwa. Au jalasa fi ardhihi, au akakaa kwenye ardhi yake, yeye hakubahatika kwenda jihadi au kufanya ile jihadi ya kwa maana ya juhudi. Ardhihi allati wulida fiha, ardhi yake ambayo kazaliwa ndani yake. Faqalu, masahaba wakasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, afala nubashiru nnasa, basi hatuwabashirii kheri watu tukawaeleza hili watu wote wakasikia? Kumbe hata asiyekwenda akesha amini hayo tu, hata asiyekwenda jihadi juhudi yake ndogo ndogo pia. Mtume akawatoa kwenye ufahamu ule wa kudumaa na akawaambia, inna fil jannati mi'ata daraja. Hili ndio asili ya mlango, eh? Hakika katika pepo kuna daraja 100. A'addaha Allahu lilmujahidina fi sabilillah, ameziandaa hizo Mwenyezi Mungu kwa wale wenye kufanya juhudi katika njia ya Allah. Na fi sabilillahi ni mambo mengi tu, isije kadhaniwa lazima mtu akapigane. Ni yale mambo yote yanayofanikisha dini. Na ikaenda mbele juhudi zote zile. Ma baina darajataini, palipo katikati ya daraja mbili katika daraja zile 100, kama baina samai wal ardi, ni kama palipo kati ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo fa in sa'altumullaha, fa idha sa'altumullaha, munapomuomba Mwenyezi Mungu, fas'aluhu alfirdausa, mnapomuomba pepo Mwenyezi Mungu, fas'aluhu alfirdausa, muombeni pepo ya Firdausi. Fa innahu, kwani hakika hiyo, Awsatul janna, ndiyo pepo ya kati na kati. Wa a'la aljanna, na ndiyo pepo ya juu, na ndiyo ya juu ya pepo. Kwa hiyo hiyo ramani ndio tumesema kama kuna fundi aifikirie ikoje hiyo, kati na kati, alafu iko juu. Anasema Abu Huraira, urahu fauqahu, nina ile kule imekuja arahu, ile kule arahu kala urahu, ninaonyeshwa hiyo kwa mujibu wa kauli ya Mtume, fauqahu arshur rahmani, ni riwaya ya pili ya Imam al-Bukhari. Juu yake ndiko kunako arshi ya Mungu. Ninaonyeshwa hivyo kiakili kwa sababu ndio nimemsikia Mtume. Wa minhu, na kwenye hiyo arshur rahmani tafajjaru anharul janna, ndiko inakochimbuka mito ile ya peponi, asili yake miziamu yake iko hapo. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Kwa hiyo kwa leo hii kwenye upande huu tutaweka hapa ili tuwahi na huku kidogo, na malengo ya kuzisoma hizi hadithi zinazohusiana na pepo ili tupate shauku, tujue jue kidogo kifikira, tusidumai tu pepo ni nzuri, lakini tuwe tumeona kidogo angalau ile namna ilivyo, ili tukija tukiuingia moto huko kusoma ulivyo, basi tuwe tunajipa matumaini na tunaogopa, kwa sababu vitu viwili ni wajibu kwa mtu awe navyo ndiyo aingie peponi: rajau wal khawfu, matumainio na nini? Na matumainio yanatakikana yazidi hofu, hata kama umefanya makosa, matumainio yawe juu. Kuna hadithi zinasema kwamba mtu anapotaka kutolewa roho hutumwa malaika aje apime arrajau wal khawfu, matumainio ya mtu na nini, hofu. Na ndiyo ikawa hata yule mgonjwa pamoja na kuwa anakumbuka ama mimi zibaki rehema za Mungu, lakini asikate tamaa, pale pale alipo atubie, amwombe Mungu amsamehe. Muda wa kuwa roho haijafika hapa anakuruza, basi uwezo wa kusamehewa upo. Kwa hiyo yule malaika akipima arraja wal khawfu, matumainio yakiwa juu, ndo minal faizin. Lakini ukiwa na hofu kwamba mimi naona sitoki tu mie, tumefahamiana basi Mungu ana hiyo dhana yako iliko. Tumefahamiana, na yeye anasema mimi niko pamoja na dhana ya nani? Mja wangu. Vile unavyomdhania Mungu ataniingiza peponi, basi naye yuko na wewe, atakuingiza wapi? Peponi. Kwa hiyo tunatakikana tuwe na dhana njema, kwa vile tunafanya amali ndo tunazifanya kwa udhaifu, kwa sababu ni wanadamu. Kama ingelikuwa ni malaika tusingelifanya hivi. Kwa hiyo na matumaini tuwe tunayo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.